Sad story, and I know it's a very sensitive story. As at now I can't, siwezi ongea sana because sina information, sina facts. Na ni kesi ambayo iko, ni kesi ina affect familia, kesi iko kwa polisi, so I can't speak much about it. All I can say is that I want to pray for both parties, akina DJ Fatxo, the family ya Jeff, manze, to get, unajua ni msee ameenda, so it's not a reversible issue. Msee ameenda, it's a very serious issue. What I can say, Trudy, ni for me, hiyo story ilinipea funzo. It's a lesson that we should all learn.
What did you learn?
I learned that sometimes we should be careful. We should be careful. We should not assume that everything is always running good. I know tunapiganga sherehe and we do all these things, but for me,
Hey beautiful people, what's popping? It's your girl Trudy. Welcome to this beautiful channel. Kwanza today, as you can see, nimevaa nini? Tumevaa nini?
A Tricky Comedy Circuit.
Yes. Na niko hapa na mzito mwenyewe MCA Tricky, mtu wangu wa nguvu sana. Tricky, mambo vipi?
Poa sana. Channel inaendeleaje?
Inaendelea fiti.
Iko fiti, eh?
Eh, umekawia kuiona? Najua wewe ni mtu uko busy, naelewa.
Thank you so much, guys. Naionanga sometimes.
Uko aje?
Niko fiti.
Okay. Nataka ongelee tu kidogo about the Tricky Comedy Circuit. Hata kama tumefanya press, but you know also this one when I upload later, watu wengine wakuja waone.
Sure. First of all, thank you so much for giving me this opportunity. A Tricky Comedy Circuit is a special comedy night ambayo ina happen on the 31st of March hapa ndani ya Nairobi Cinema Auditorium. I'm looking forward to have my diehard fans and my audience from around Nairobi wakuje waketi chini and then we do something special that they have never seen. I will be the first comedian to do a serious special stand-up comedy night.
When you say special, unamaanisha nini?
Special inamaanishanga I will be on stage for more than 1.5 hours.
Oh, yeah.
Umeelewa? Tumezoea huku ni 5 minutes toka ingine mwingie hii toka nini.
Yeah.
So that what I mean by special, because I want to create that culture. Nataka kujijenga kama brand yenye naweza chekesha wasee, audience yangu, for more than 1.5 hours.
Okay.
Because that is the ultimate goal of being a stand-up comedian. Yes.
Okay, tukitoka maybe outside the show, Tricky, saizi kuna story na trend sana about DJ Fatxo, and I hope umepatana na hiyo story about what happened, the friend vile alikufa and everything. What is your view on that? Like, okay, wacha nitumie hii example. Wewe mtu ameonekana kwako, then the next day he's missing.
It's a very sad story.
Then yes.
It's a very sad story, and I know it's a very sensitive story.
So
As at now I can't, siwezi ongea sana because sina information, sina facts. Na ni kesi ambayo iko, ni kesi ina affect familia, kesi iko kwa polisi, so I can't speak much about it. All I can say is that I want to pray for both parties, akina DJ Fatxo, the family ya Jeff, manze, to get, unajua ni msee ameenda, so it's not a reversible issue. Msee ameenda, it's a very serious issue. What I can say, Trudy, ni for me, hiyo story ilinipea funzo. It's a lesson that we should all learn.
What did you learn?
I learned that sometimes we should be careful. We should be careful. We should not assume that everything is always running good. I know tunapiganga sherehe and we do all these things, but for me, it's a lesson that wherever I'm hanging around with people, lazima ni kuwe careful kidogo. I must take a kanitango aje kale ka precaution.
Yes.
Yes, hiyo ni lesson nimelearn. Cause hata nikikosa siwezi chukua hiyo opportunity nianze kubash mtu ati oh wewe nini ule, no.
Yeah.
It's already done. Let Jeff rest in peace. But from the sad story, I also learned something. To always be precautious.
Yeah, true. But you know,
Precautious means nikikuwa na wewe kwa keja yangu, Trudy, lazima nikuwe na second thought ya, are you safe enough? What is the baddest thing that can happen when you are with me? Umenielewa?
Yeah.
Such situations happen. Ni venye tu ya Fatxo anajulikana. Hizo vitu zi happen mingi sana.
Yeah.
I take you on a road trip. God forbid we get an accident. Somebody dies, but their family, siko unanielewa? So hizi vitu zote ni yani tunaomba tu God atu keep tu yani safe and
Nimekuelewa. Okay.
Okay, maybe apart from this for haina Smart hata unaweza salimia.
Smarty, haina noma.
Apart from this circuit that you having, Tricky, maybe should you expect something else from you? Kitu ambayo maybe you planning but bado hujasema, you can say it hapa kwa Trudy Kitui.
Tricky Comedy Circuit nataka ikuwe the first stand-up comedy show to be given airplay globally. Hakuna yenye ishaifanya hivyo.
Yes.
From Kenya hakuna, hata from East Africa. Mpaka nakaa chini nasema wasee ni wafunny, but no one has ever taken that courage to kukaa chini na kupackage show yenye inaweza na Netflix ama Showmax. Stand up comedy.
Yeah.
Hakuna. East and Central Africa hakuna hata moja. And we are funny bana, sisi ni wa funny.
Hey, hii inakaa itaua hii.
We are so funny, only that sometimes we forget how to package that funniness and sell it as a product. So that's exactly what I want to do.
And Tricky, umeremain kwa relevant sana, especially hapa kwa comedy.
Manze, it's crazy.
Ni nini imekufanya hujawahi toka, like uko tu still ukisimama unaua?
Crazy sacrifice. Crazy sacrifice. Crazy sacrifice. Crazy sacrifice. Noma sana. Trudy, mi sipendi kuringa, but I'm the only comedian in this country who is what will I call it? Who is doing more than 3 activities and they are all working.
Yes.
I'm the only comedian who is in school, serious school.
Unajua kuna watu wajui kama uko shule by the way.
Yes.
Kuna wenye walisikia in the last interview we did tukiwa huko, kasema yeah, Tricky yako shule, like hawaamini.
Yeah. I'm doing my master's and it's crazy.
Bado uko kwa radio, bado you acting, you posting.
Doing research and at the same time you are a public figure.
Yes.
It's crazy. I'm another stand-up comedian who is in radio. Dublin is a radio comedian. At the same time, I'm doing online content. If you look at all the other entertainers, they have chosen one. They are either a content creator, nothing else.
Yes.
They are either stand-up comedians. Sijui kama unanielewa?
Yeah, nakuelewa.
Yes. Doing those three things at the same time, ni noma.
Una balance aje?
Ni noma. Hata siwezi sema venye na balance. Ina happen tu. Lakini lazima ukuwe umejipanga vizuri. And I want to appreciate my audience because in all those three sectors, they are always there to support me.
Tricky, being a celeb, has it affected you in any way mpaka unafika ile level ya aya?
Yes. Na celebrity fever ishaniisha, my dear. Hizo ni vitu zilinishika ma 2017 huko zikaisha.
Sai?
Sasa ni me, I think I am mature enough in the industry. I know how to deal with my audience. I know how to respect anyone I meet on the way. Yes.
Tukimalizia, Eric Omondi ameshikwa mara mbili. Na kumekuwa na claims kuwa Tricky hajawahi enda kuona, ulimuona, unajua ndo nataka ukilie, ndo nataka ukilie, watu wanasema mbona Tricky haizi enda kuona Eric, na alikuwa mi I saw Tricky by the way.
Nilimuona pale Central. Nani alimpelekea maziwa? Nilienda Eric.
Lakini ni advice gani unaweza mwambia kwa kamera?
Eric, naweza kuambia sasa comedy tuachie. Wewe sasa pigania haki za Wakenya. Because you are good in that. You are a better activist than a comedian. Anaitwa activist?
Activist.
You're doing so well.
Activist, eh.
Ah, Eric anafanya kazi poa. Kwanza amelitoa ule madhe.
Jana alitoa mrembo mwingine yule dem ya alimtoa.
Sasa comedy tuachie na hatutakuangusha.
Alright.
Comedy sasa achana nayo.
Kabisa.
Because you won't be able to double both. You know, an activist ni msee serious mwenye aki-air kitu lazima watu wamuone serious. Hey, Dublin is an activist and at the same time as a comedian, people might mix the two. That's why alipoanza ile siku ya kwanza ya unga, maskari walikuwa wanadhani anafanya comedy, ana create content.
Yeah. Yeah, true.
Yeah.
Na amepigwa tu, lakini bado wako tu.
Sasa 31st of March, Eric nataka kumwalika kama activist. Nimwekee kiti yake imeandikwa activist pale mbele, aketi chini achekeshwe sasa.
Kama activist. Eric, umesikia? Najua utawatch hii video. Umealikwa kama activist, si hata comedian.
No, sitaki president gani?
Umemtoa kama president of comedy.
President of activism now.
Kai kai.
President of activism. Yeah. Because he's doing well in that. Hata gava inafaa imtafutie mshahara ya? No, opposition ndio inafaa imtafutie, si gava.
Opposition imtafutie.
We opposition, Babu Owino, hebu tafutieni Eric mshahara bwana. Anafanya kazi yenu vizuri sana.
We, sawa, sacha tumalize interview because kuna watu wengi wamepanga line wanataka kufanya nayo interview, but I wish you all the best.
Sawa. Thank you so much. Sawa. Karibu sana.
Sawa sawa.
Okay.